Kipindi cha Ayana basi kinapiga mwisho mwisho. Mtazamaji, fahamu kwamba kipindi cha Ayana kinaisha hivi karibuni. Kuna wale ambao wanaulizia kitaisha lini, tarehe ngapi na kitaisha kivipi? Haya ndiyo maswali ambayo nimepata, sababu wengi wanatamani kuona mwisho wa Ayana utakuwaje, utakuwa ni ule mwisho ambao walitarajia, the ending part itakuwa ile tamu. Basi mtazamaji, uko kwa the right channel, na sasa wewe kaa hapa kidete. Kama hujaweza kusubscribe, piga hiyo alama ya subscribe, piga like, tuende kazi. Mtazamaji, moja kwa moja nikukaribishe sasa niweze kukuambia kila kitu ambacho wewe unapaswa kuelewa kuhusu mwisho wa kipindi cha Ayana. Kwanza nikukumbushe kipindi cha Ayana kilianza kitambo sana. Kilianza kitambo na hiki kipindi kimekuwa na wewe kwa muda mrefu sana, na kuna yale mambo mengi umekuwa ukiyaona ndani ya kipindi. Kuna mambo mengi ambayo umekuwa ukitarajia ambayo yatafanyika. Sometimes kipindi imekuacha ukilia, sometimes kipindi imekuacha ukiwa umesema kwamba I hate this drama because wanakudisappoint every time. Nikukumbushe kidogo pia tuliweza kuona vile yule Saida aliweza kudisappoint wengi, ikiwa mimi mmoja wao ambao walikuwa disappointed. So kipindi imekuwa ikikudisappoint hapa na hapa. Pia hivi karibuni tukaona jinsi na namna kijana wetu Bryson alikudisappoint. Hukuamini kama Bryson ingefika wakati ambapo anakudisappoint. Na pia tumeona juzi hivi Kaila. So umebaki na yale maswali ya je, huu ndio mwelekeo wa hiki kipindi ama utaisha kivipi? So nimekuja hapa nikuelezee vile kipindi cha Ayana kitaweza kukamilika mtazamaji, na yale matukio ambayo huenda ukaweza kushuhudia ndani ya kipindi cha Ayana. So mtazamaji, bila kupoteza wakati, moja kwa moja tuanze. Jambo la kwanza ambalo lazima litafanyika ni mwisho wa mzee Tyrone. Najua unashangaa kwa hili, lakini this is something ambayo unafaa kujua. Mwishoni mwa kipindi cha Ayana, mzee Tyrone huenda akatuacha ikiwa basi hawa ambao wanaandaa hiki kipindi hawatabadilisha ile tamthilia. Ikiwa hawatabadilisha tamthilia, basi jua kwamba niko right, mzee Tyrone atatuacha. Kwa sababu mtazamaji, tukio ambalo linaonyesha hili litafanyika na the reason ambayo inaonyesha kwamba huu ni ukweli ambao unaozungumza, mzee Tyrone ashagawa mali. Ashagawa mali sababu mtazamaji, mtu akigawa mali kuna mambo mengi sana ambayo ashaangalia. Maybe umri umeenda na huenda very soon ataiondoka, na at least yule ambaye atabaki aweze kurithi mali yake. Na mtu ambaye atarithi mali ya mzee Tyrone tunajua kwamba ni Asha. Ndiyo maana mzee Tyrone aliita lawyer wake akampanga, akamwambia kwamba nao nataka nigawe mali na mali zangu zote zitaenda kwa msichana wangu wa kipekee Asha. So the first reason we need to know the kitu ambacho pia kitafanyika ndani sana, mzee Tyrone ataweza kutuacha. Naam, jambo la pili ambalo utashuhudia ndani ya kipindi cha Ayana mtazamaji, mamake Asha mwite Saida atatoka gerezani, na siye peke yake pia na yule mamake Tina atarejea mtazamaji, baada ya kutoroka, atasamewa, maana fahamu kwamba kila mtu anahitaji second chance. So atasamewa na atageuka kuwa mtu mzuri. So jua kwamba jambo la pili ambalo utashuhudia ndani ya kipindi cha Ayana mwisho mwisho, ama the ending part, the ending episodes, ni huyu ambaye ni Saida kutolewa gerezani na kusamewa, na pia yule Sabina kurejea mtazamaji. Jambo la tatu ambalo hili ni la muhimu na umekuwa ukitamani kuona itatokea kivipi. Ni ukweli kujulikana kwamba Anerlisa ni ukweli aliweza kumcheat Robert ile wakati ambapo Robert alihisi kwamba kitu kilifanyika. So mtazamaji, fahamu kwamba mtu ambaye atakuja kureveal that ni Tyrone, maana Tyrone ana ukweli wote na siri nzito ambayo ameiweka ndani ya roho yake, na lazima atakuja kuweza kuitoa na kumwambia Robert, na hii itauma Robert sana, itamuuma sana, maana Robert was always right, lakini unaona pia watu ule Tyrone alimpinga akamwambia hapana, hata Anerlisa mwenyewe alijifanya. So atakuja kugundua ukweli huo, mtazamaji. Na kwa wale ambao wamekuwa wakitamani sana kuona Asha akipata the right person, akitulia, because Asha amekuwa akikumbana na mengi, mapenzi yake kupendwa, mara kidogo huyu mtu kumbe si mzuri, mara kidogo huyu akijaribu kushika hapa, huyu bado ni gaidi, huyu ni muuaji, huyu ni jambazi. Sasa mambo yake yamekuwa magumu sana, lakini finally mambo yake yatanyooka na atapata mtu ambaye atampenda, ambaye wataweza kuweka mapenzi yao kuwa sawa. So mtazamaji, jua kwamba Asha atapata lava, na kuna wale wanajiuliza ni lava mgani? Unajua mtazamaji, ni huyu ambaye ni Larry, because that is a must. Hii upende usipende, Larry ndiye ambaye atamrithi Asha, na sababu kuu ya hili pia ni kupitia babake mzazi Tyrone, maana Tyrone alimpenda huyu Larry, sababu Larry bado haonekani kuwa kijana mbaya, ni msomi na kijana ambaye huwa is perfect, indeed is perfect, and that is the choice ambayo mzee Tyrone ataamua kwamba nataka umpende msichana wangu and don't hurt my daughter because nampenda Asha sana. So mtazamaji, hilo ni jambo la nne. Kuna jambo la tano, wacha niongezee kama bonus ambalo wewe umetamani kuweza kushuhudia sana. Ndiyo tumesema kwamba mzee Tyrone ataweza kutuacha, lakini pia mzee Tyrone atakuja kupata mtu angalau ambaye atampenda, ila sijajua jina lake, lakini nitakwambia polepole tukizidi kuwa na wewe kwenye hii safari. So ndio wewe uweze kujua ni nani huyo ambaye mzee Tyrone atapatana na yeye. Tafadhali piga like, subscribe this video, ndio haya yote yasiweze kukupita. Nimeweza kukutolea some secrets ambazo singekutolea sababu na kudhamini na kupenda na kujali, nataka niweze kukuacha at least usibaki umeshangaa sana. Imebidi nikupatie haya mtazamaji, na wewe ndiyo uweze kufanya kazi yangu izidi kuwa rahisi. Kumbuka hakuna pesa unanipatia. Nipigie subscription button, subscribe this channel, like the video. If you are uko TikTok, follow. Kama uko Facebook, follow, na kama uko pale YouTube, piga subscribe, kwani si ni free of charge. Subscribe and that's amazing. Zidi kubaki salama. Don't forget to watch Ayana.